Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni na Bwana Kingo. Tunaendelea na stori yetu ya maisha ya ughaibuni. Kabla tujaendelea na kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya BAB_Seif YouTube, na pia tuna TikTok kule pia ni BAB_Seif kwenye TikTok pia tupo. Tuendelee Mr. Kingo.
Kwa kweli nilifika sehemu moja inaitwa kwa Matipoti, na nilipofika hapo kwa Matipoti kweli nilifika, nilikuwa mchafu sana, nilikuwa nina njaa, na kwa sababu nilikuwa nishaingia South Africa na nikiangalia maisha pale kweli ile ni South Africa, kwa sababu nilikuta mazingira tofauti na nilipotoka. Mazingira pale yalikuwa ni makubwa sana, mpaka mimi mwenyewe sasa nikaona da, haya maisha kweli sasa nilipo huku, hii sasa ni Ulaya ndogo kidogo. Pale nilikuwa na hofu kidogo kwa kuona da, hapa kweli naweza nikampata mtu yoyote akanisaidia kwenye maisha yangu, lakini nilikuwa bado naogopa kumfata mtu yoyote, kumwambia bwana nisaidie labda pesa niweze kupata nauli kuendelea na safari yangu, au nisaidie pesa niweze kula, kwa sababu nilikuwa na njaa. Kweli nilikaa sehemu nikawa nimejinamia, nafikiria kwamba hapa sasa nitaanzaje, na macho nikawa naangalia mbele kwa kuona da, labda nitamuona hata ndugu yangu yoyote mbongo niweze sawa bwana kunisaidia. Kweli nilikuwa watu wakipita naanza kuita bwana we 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 we, lakini walipita kwanza, kundi la kwanza hawakuweza kugeuka. Kundi la pili tena nikaita oya oya oya, ili mradi inaita ile kama Kitanzania mtu ili ageuke, ili nimjue kama wewe ni Mtanzania mwenzangu. Kundi la pili nao alikugeuka kweli. Kundi la tatu tena nikaita oya oya oya, alikugeuka kweli. Nilivyoona hivyo nikaona da, hapa inabidi tu kwanza niweze kutumia mwenyewe. Kwa hiyo nilipotoka pale tena ikabidi ninyanyuke nianze kuzunguka zunguka, kwa sababu ile sehemu kwa Matipoti pale ni sehemu ambayo ilikuwa ni kama ndo tauni yenyewe, pia hisi magari yanakwenda huku huku kweli, au sio bwana. Nikawa nipo katika mahoteli yale naangalia angalia pembeni kwenye mapipa yale kama kutakuwa tena mikate wametupa, ili mradi niweze kuokota niweze kula hata kidogo kupoza tumbo langu. Kweli nilikwenda sehemu moja nikakuta kama ni ile ni hoteli, nikakuta kuna mapipa kwa nje kweli, kuchungulia nikakuta pale kuna mkate mitupa na mandazi, lakini sio kwamba labda vilikuwa vichafu sana, vilikuwa viko right kidogo. Kweli nikachukua mkate na ndazi moja kubwa, nikakaa pembeni nikaanza kula. Nilipokula lile andazi kweli kiu kilinishika, nikaenda pembeni sawa bwana, nikakuta kuna bomba, nikafungua lile bomba nikaanza kunywa maji na mkono. Sawa, kweli mara tumbo langu lilivyokaa vizuri, nikaona hapa sasa inabidi tena nianze kuwatafuta Watanzania, kwa sababu nikiwapata Tanzania wenzangu watanisaidia, kwa sababu hata mtu unapotoka Tanzania wengi wanakwambia ukishafika South Africa, kusema kweli ndugu zako ni wengi. Kweli nilikwenda sehemu nyingine tofauti na ile ya mara kwanza. Nilipokaa pale nikaanza kuita oya oya oya, kweli nikaenda katika mchanganyiko wa watu, nikawa nimesimama, lakini nilikuwa bado najishtukia kwamba da, mimi mchafu namna hii, watu wananitazama, ikawa kama mwendawazimu jinsi nilivyo huku, na watu wakipita naangalia kwa macho makubwa, yani kuona kwamba nitamuona Mtanzania mwenzangu. Kweli pale nilitumia karibia hata masaa mawili, nikawa bado naangalia labda nitamuona Mtanzania mwenzangu. Unaona bwana. Basi sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kusema ukweli, katika kuzunguka zunguka kwangu nikamuona jamaa mmoja, nikajua huyu ni kweli ni Mtanzania. Kumwita oya, yule jamaa kweli akageuka. Alipogeuka yule jamaa ikabidi kweli anifuate na mimi namfuata. Tulipokutana kati, nikaanza kumsalimia, bwana vipi blaza? Akaniambia bwana fresh, mambo vipi? Poa, mbona uko hivi? Akaniambia bwana mimi ni ndugu yako. Umeona bwana, kama ni ndugu yako nimetokea mbali sana, nimetoka Tanzania muda mrefu sana. Sasa hivi huu ni mwezi karibia wa 4. Unaona bwana, sijafika nilipotaka kufika South Africa, ila jana ndo nimefikia hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachoomba bwana, naomba unisaidie hapa nilipo. Unaona bwana, mimi naelekea South Africa, hata kama ni ndugu yangu basi najua uweze kunisaidia hata malazi ya leo, au hata kama una nauli basi unisaidie niweze kusogea mbele. Jamaa akaniambiaje, bwana, mimi mwenyewe hapa kusema kweli maisha yangu unavyoniona hapa nilipo napiga tu dewaka ndogo ndogo, ila sasa mimi nitakupeleka Watanzania walipo, ili ukifika hapo Watanzania watakusaidia. Unaona bwana, wewe ukifika jielezee na jinsi ulivyo, wala usione aibu, wewe jielezee maisha yako, Watanzania watakusaidia, kwa sababu sisi sote ni mabaharia, tumetokea mbali.
Kweli kwa kweli nilifarajika sana, nilikuwa na furaha kubwa sana. Umeona bwana, yule jamaa akanichukua, basi alivyonichukua akanipeleka sehemu ambayo sasa kwenye viaisi. Viaisi kule wenzetu anaita taxi. Umeona bwana, huku tunaita viaisi lakini kule wanaita taxi. Akanipeleka pale kwenye mataxi. Umeona bwana, kufika pale akaniambia, bwana subiri hapo sasa nikuletee Watanzania ambao huwezi kuongea nao, mablaza hapa wanaendesha viaisi nini, kwa hiyo utajua jinsi ya kuongea nao. Kweli yule bro akanipeleka mpaka pale maeneo, akaniambia subiri hapa. Kweli mimi nikasubiri, akaenda kumuita mablaza kama wawili hivi. Wakaja pale akaniambia, bwana huyu ni ndugu yetu bwana, ametoka Tanzania, ametokea Msumbiji na ameteseka sana, ila hajanipa story kamili yote. Na mpaka sasa hivi mnavyomuona hapo, huyo jamaa hana nauli. Kwa hiyo ni ndugu yetu, kama vipi jamani, tumsaidie aweze kusogea mbele. Jamaa akasema basi haina shida hapa jamani, kwa sababu sisi wote ni Tanzania, inabidi tufanye donation, tumuungie jamaa yetu aweze kusogea mbele. Basi kwa hiyo mimi pale kidogo kwa kweli nilifurahia na yule jamaa kweli nilimkumbatia kwa kuona kwamba jamaa amenisaidia sana kweli. Sasa yule jamaa mmoja alipokwenda kuwaita Watanzania kama watatu hivi kuja pale, katika wale Watanzania ambao walienda kuwaita pale, mmoja wapo akawa ni ndugu yetu ambaye tunatoka kitaa kimoja. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Kasbet. Umeona bwana, huyo jamaa ni rafiki yetu ambaye wa muda mrefu sana, yeye alisafiri miaka mingi sana. Kumbe yeye maisha yake alikuwa pale kwa Matipoti. Yeye alikuwa anashughulika na taxi zile kutoka pale kwenda sehemu moja inaitwa Milelani. Kwa sababu ukitoka hapo kwa Matipoti, kijiji kikilani mkoa unaofuata wa pili unaitwa Milelani. Umeona bwana. Kwa hiyo yule Kasbeti kwanza alivyoniona akaniambia, wewe kweli sio mboi, na mimi kwa sababu ndo nilianza kumjua kabla yake yeye. Umeona bwana, akaniambia wewe si ndugu yangu Kasbeti. Kwanza alishangaa, akaniambia da. Basi wale jamaa wote wakasema da, umeona sasa umempata bwana ndugu yako kabisa bwana. Kwa hiyo wale jamaa kweli ikawa kama yani furaha moja kubwa sana pale. Da bwana, sasa ndugu yako inakuwa vipi hapa? Basi kusema kweli yule jamaa pale pale akamwambia, jamani sikilizeni kwanza bwana, mimi huyu ni umboi kabisa, na akaanza kuwaelekeza. Kwa hiyo bwana, sasa hivi ninaposema, au sio bwana, mimi ujamaa kutokana mimi ninapoishi ni mbali, lakini ninachotaka hapa sasa hivi mimi kwanza inabidi ujamaa nimnunulie kwanza spare avae. Umeona, akivaa alafu tutajua kwamba mimi namsaidia. Basi wale jamaa pale kwa pale wakabidi wamwachie jamaa. Umeona bwana, kweli jamaa wangu nilitoka naye mpaka sehemu moja kwenye vyoo vya kulipia, nikaenda pale, jamaa akaniambia ingia humo. Kweli nikaanza kuoga. Jamaa wakati mimi naenda kuoga, yeye jamaa akaenda kununua spare, sijajua akaenda kuinunua sehemu gani, akaenda kununua suruali, nguo, yani spare ni nguo.
Spare ni nguo ni na
Akaenda kununua suruali na shati na raba iliyokuwa fresh. Umeona bwana, jamaa akaja pale Kasbeti na vile vitu. Umeona bwana, kweli nilipomaliza kuoga pale akaniambia, ndugu yangu badilisha. Kweli nilipobadilisha pale, kweli nikaonekana kwamba mimi ni mtu kidogo wa maana. Kweli nilifurahi. Nikamwambia bwana, sasa sikiliza bwana, ndugu yangu. Mimi bwana sehemu ananiambia bwana, mimi sehemu yenyewe ninayoishi ni sehemu moja ambayo tafalani niko na mauboi kibao. Kwa hiyo bwana, mimi ninachofanya, au sio bwana, wewe si unasonga mbele. Umeona bwana, mimi bwana hapa nitakuungia nauli ili ufanye nini, usogee. Ukitoka hapa unakwenda mkoa ambao unafuata kwa Milelani unaitwa. Ukitoka Milelani hapo usishangae, panda tena taxi mpaka sehemu moja inaitwa Nelspruit. Kwa muda huu ni saa 7 hii mpaka nahakikisha saa 11 wewe upo Nelspruit. Ukifika Nelspruit pale pale kuna mabasi, kuna nini na kuna Watanzania kibao. Yaani ukishuka pale ulize Watanzania wako sehemu gani, watakuelekeza. Ukifika pale fanya ubishi wako tena, watakuongezea pesa, utasonga mbele zaidi. Sawa bwana. Na pale Nelspruit kuna shehe mmoja anaitwa Maulana. Huyo shehe anawasaidia watu wengi sana. Nikamwambia da brother, nashukuru sana kwanza kwa msaada wako mpaka sasa hivi. Jamaa kweli akaingia mfukoni, umeona bwana, jamaa akanipa randi 50. Unaona, akaniambia bwana, hii ni nauli ambayo itakusaidia mpaka kufika Nelspruit. Sawa bwana. Kweli jamaa akanichukua mpaka pale kwenye zile taxi, akaniambia kaa hapo. Yaani ukifika pale Milelani usiongee tena na mtu, tafuta taxi nyingine panda. Kweli kwa kweli nilifurahi, nikaanza kuwasalimia jamaa zangu wote, nikawapa hai, nikamwambia jamani, nashukuru sana kwa msaada wenu, mpaka yule jamaa alionichukua kunileta pale yule. Sawa, nikamwambia jamani, mimi wacha niombe Mungu kweli, kwa sababu Watanzania huyo wana kitu kimoja, ukifika mbele kukusaidia ni kitu cha kawaida.
Umeona bwana, ukishafika eneo lile la South Africa kukusaidia hawashindwi kwa kweli. Watanzania wana roho moja safi sana.
Mm.
Umeona bwana?
Yeah.
Basi kwa kweli nilipanda kwenye ile gari na kweli gari ile tukawa tunaondoka naye. Kweli nilipokuwa kwenye ile gari nilijikuta kwamba kama nipo Ulaya, mdundo mkubwa, mambo kama kawaida, nikajisikia kwamba happy. Kweli nilipofika sehemu hiyo inaitwa Milelani, kweli mwisho wa gari, gari ikapaki, ikabidi tushuke abiria wote. Tuliposhuka kweli, niliposimama pale kwa muda ule nikafikiria, nikaona da, kweli haya ni maisha mazuri sana. Kweli nikaulizia tena pale, bwana, hapa vile vinavyokwenda Nelspruit, nikamwambia vile vile pale mbele. Umeona bwana, kweli sikushangaa, nikaenda kwenye kiaisi kingine cha vinavyokwenda Nelspruit nikakaa. Kweli nilivyokaa pale, kweli muda sio mrefu kimejaa, safari ikaanza kuendelea. Kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka nafika pale Nelspruit ilikuwa muda ni saa 12 jioni, kijua kile ambacho tayari kishafanyaje, kishaanza kuzama tayari.
Tazama.
Unaona bwana, nikaona hapa yale aliyoniambia ndugu yangu ni vile vile bwana.
Mm.
Kwa kweli nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikateremka. Nilipoteremka pale kweli nilisimama hivi nikaanza kushangaa, kaona da, hapa sasa inabidi niwaulizie hawa Tanzania walipo niweze kuonana nao, kwa sababu tayari usiku ushakuwa huu, basi nijue kwamba wananisaidia vipi. Kweli nikaanza kutembea kidogo, nikawaona jamaa wawili, nikajua kabisa wale ni Tanzania. Nikaita tena, oya washikaji. Kweli washikaji wakageuka. Umeona bwana, washikaji walipogeuka nikawafuata, vipi bwana mablaza, safi vipi, wewe wapi unatokea? Nikamwambia bwana, mimi sasa hivi natokea Nelspruit, au sio bwana? Natokea nani Milelani. Unatokea Milelani? Ah, kwa hiyo ndo umefika hapa Nelspruit muda huu? Eh, nimefika hapa muda huu. Akaniambia bwana, sasa sikiliza bwana, sisi hapo unapotuona ni tunakaa mbali sana. Kwa hiyo bwana, sawa bwana, kukusaidia wewe sasa hivi usiku itashindikana. Ila mimi nikamwambiaje jamaa, sio kunisaidia kwangu, naomba mnionyeshe wabongo madereva taxi wanapopaki taxi zao ili niweze kwenda kuwaomba msaada.
Mm.
Akaniambia ah, madereva taxi basi twenzetu. Kweli wale jamaa nikatoka nao wawili na mimi watatu, kweli tukaenda mpaka ile sehemu ambayo mataxi. Kweli tulipofika pale tukakuta taxi pale. Hizo ni taxi, sio taxi za aisi, taxi za abiria za nani, za kuchukua watu nani, za kuwasafirisha watu. Umeona bwana, taxi kama taxi pia. Umeona bwana, kweli zimejaa pale, zimepangana. Umeona bwana, jamaa akaniambiaje bwana, hao wote unawaona hao ni Watanzania hapo waliokuwa wengi, lakini ngoja kwanza tukuitie blaza mmoja aje hapa. Kweli akaenda pale akamuita blaza mmoja, huyo blaza ni wa Magomeni. Umeona bwana, akamwambia bwana blaza, huyu ni mgeni wetu Mtanzania mwenzetu, ametokea Tanzania, ila amefika saizi hapa, ila bwana alikuwa na shida kuongea na nyinyi. Umeona, sisi tumefanya msaada tu kumleta hapa. Sema sasa poa, haina shida, ngoja tutaongea naye. Wale jamaa wakafanyaje? Wakaondoka. Kweli jamaa walivyoondoka, ikabidi mimi pale nianze kuongea na blaza. Nikamwambia bwana blaza, bwana mimi bwana akanioji kwanza, umetokea wapi? Nikamwambia bwana mimi nimetokea sehemu moja inaitwa nani Kipawa. Umeona bwana, kwa sababu huku ukitaja Kalakata hamna mabalia wengi.
Hapajui.
Kipawa kuna mabalia wengi
Hapa juu.
Wengi kipawa kunywa maji.
wamesafiri zamani. Kwa hiyo ukisema Kipawa kidogo watu wanakuelewa. Mabalia wengi sana wametokea Kipawa. Kwa hiyo bwana mimi nimetokea Kipawa.
Kunywa maji.
Ah, Kipawa. Kuna jozi na nini, mabalia wengi hapa wamepita kweli, ilikuwa Kipawa, lakini hapa kuna balia Kipawa. Hapo unapotuona watoto wa Mwananyamala hapa, kuna watoto wa Manzese hapa, kuna watoto Magomeni, Sinza nini, ndo kijiwe hichi yani. Lakini mtoto wa Kipawa hapa yupo, ndo ananiambia hivyo. Nikamwambia bwana, pamoja na hivyo brother, mimi ndugu yenu naomba msaada. Ila nini bwana, ndugu yetu bwana, hapa bwana tatizo tushasaidia sana, lakini wengine tukawapeleka mjengoni, yani mjengoni ndo nyumbani yani.
Mm.
Tukawapeleka mjengoni, matokeo yake usiku mtu anaamka kushangaa, yani begi la nguo alipo, TV haipo. Wewe Watanzania wengi yani mna tabia sio mzuri bwana. Wewe washatuibia sana. Umeona bwana, kwa hiyo yani ndo tunaogopa sana kuwasaidia nyinyi ndugu zetu, tunapenda sana tuwasaidie. Umeona bwana, nikamwambia sikiza brother, mimi bwana nilikuwa naomba tu mchango wenu munisaidie hata kifedha, hata kama sijalala kwenu, lakini nisaidieni hata nani, kwa sababu saizi ni usiku. Umeona bwana, tayari saa 1. Umeona kiza kwa, alafu mimi ni mgeni, alafu sasa hivi mimi ni first time kusafiri yani, sijaijua au sio bwana, nchi iko vipi yani. Da, ndugu yetu bwana itakuwa sasa. Yeye brother yule akaniambia sikiliza sasa, au sio bwana, bwana mimi nitakusaidia sawa bwana, ila mimi nina familia yangu, ila sikai hapa, nakaa nje ya mji huko sawa bwana.
Nitakusaidia, ila kukusaidia kwangu inabidi uvumilie mpaka saa 5 usiku ndo nafunga kazi. Inabidi ukae pale, kakae pale, nitakusaidia mdogo wangu. Ila kaa pale. Kweli mimi yule jamaa aliponiambia vile, kwa kweli nilifarijika na nikaa na furaha kweli. Nikatoka pale nikaenda kukaa. Kweli hapo hiyo sehemu kulikuwa na mti mkubwa kweli, nikaenda kukaa kwa pembeni, nikawa naangalia nchi jinsi ilivyo, watu wanapopita na shangaa yani. Usiku tayari yani gari hivi kweli, naangalia pale katika ile migration ile, mara taxi imechukuliwa imeenda huku, watu wamekodishwa, gari imekwenda hivi, na mimi nimetulia tu pale katika eneo lile. Sasa
Hatari. More fire. Ehe, Mr. Kingo.
kweli nilivyokaa kwa muda ule, nikawa nashangaa shangaa mji jinsi ulivyo na kumsubiria.